Wakati mkuu wa wilaya ya Uvinza Mheshimiwa Hadija Nyembo akihutubia kijiji cha Karago wilayani Uvinza alisema Wabembe wote wanatakiwa kurudi DRC. Je, nini msimamo wa serikali kuhusu jambo hili na hatma ya raia wa jamii za Wabembe ambao ni zaidi ya robo tatu ya wakazi wa Uvinza?
Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kumjibu swali la Mheshimiwa David Zakaria Kafulila, mbunge wa Kigoma Kusini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Utanzania si ukabila. Mtu yeyote atakuwa Mtanzania kwa kutimiza masharti ya sheria ya uraia sura 357 na sheria ya uhamiaji sura 54 na sio kabila lake kwa vyovyote vile. Mgawanyo wa Afrika na mipaka ya nchi ilifanyika bila kuzingatia makabila, na kwa sababu hiyo makabila mengi yaligawanywa kwenye makundi mbalimbali ya nchi mbili na mara nyingine hata tatu. Mheshimiwa Spika, Tanzania inakabiliwa na changamoto za wahamiaji haramu bila kujali kabila, pamoja na wahamiaji walowezi waliomo katika maeneo mbalimbali ya nchi ukiwemo mkoa wa Kigoma wilayani Uvinza. Msimamo wa serikali ni kuhakikisha kuwa Watanzania wanabaki, lakini wahamiaji haramu wanaondoshwa nchini, na kwa upande wa wahamiaji walowezi wanatambuliwa na kuelekezwa kurasimisha ukazi wao nchini kwa mujibu wa sheria na taratibu za uhamiaji. Mheshimiwa Spika, Idara ya Uhamiaji mwaka 2014 ilianzisha zoezi la kuwatambua wahamiaji haramu na kuwaandikisha wahamiaji walowezi katika mkoa wa Kigoma. Hadi sasa zoezi hilo limefanyika katika wilaya 4 za Kigoma mjini, Kigoma vijijini, Buhigwe na Uvinza, ambapo jumla ya wahamiaji walowezi 22,282 wameshaandikishwa.
Kafulila, maswali ya nyongeza.
Yes, Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa Spika, nipenda nipate msimamo wa serikali kwa sababu kauli ya
Jamani, bunge linaendelea. Naona minong'ono iko mingi kabisa mpaka hatimsikiki. Kuendelea sasa.
Napenda kuuliza kwamba kwa sababu kauli ya mkuu huyo wa wilaya Hadija Nyembo, mkuu wa wilaya ya Uvinza, ilipelekea Wabembe kadhaa kukamatwa wakapelekwa mpaka ubalozi wa Kongo, Kongo ikawakataa na hatimaye ikaonekana kwamba raia wa Tanzania wakiwa wamesumbuliwa kwa zaidi ya wiki mbili. Naomba msimamo wa serikali katika hilo kwamba inachukua hatua gani dhidi ya kauli ya DC huyu aliyesema kwamba Wabembe wote wataondoka watapelekwa kwao, na wakati sheria inasema utaifa sio kabila. Moja. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, tatizo la kuwa wilaya wakati mwingine linatokana na namna ambavyo wanapatikana. Kwa mfano, mkuu huyu wa wilaya aliondolewa wilaya ya Chato akiwa anahusishwa na ufisadi wa mbolea yenye thamani ya bilioni 1.5, milioni 1500. Akahamishwa kule, akaletwa wilaya ya Uvinza, na mpaka sasa ana kesi mahakama ya wilaya ya Chato kama mkuu wa wilaya. Ana kesi ya wizi wa mbolea ya
Swali ni nini? Swali
kama wilaya ya Chato. Naomba kuuliza Mheshimiwa Spika, mkuu huyu wa wilaya wa aina hii, serikali haioni aibu kubaki na mkuu wa wilaya ambaye ana kesi anayoshtakiwa na serikali yenyewe? Anashtakiwa na serikali kwa wizi wa mbolea na bado ni mkuu wa wilaya. Serikali inachukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Kafulila kama ifuatavyo. Kuhusu swala la kauli, kwa kweli hapa hatuwezi tukatolea kauli kwa sababu uhakika kwamba ni kweli kauli ya mkuu wa wilaya ndiyo iliyopelekea hao watu wengine wakapelekwa, nadhani sisi hatuna uhakika na hatuwezi kulitolea kauli. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la mkuu wa wilaya kuwa na kesi mahakamani bado ni tuhuma, na wizi wa mbolea anaosemewa, Mheshimiwa Spika, mimi mwenyewe nilifuatilia Hiyo kesi anatuhumiwa kwa kuiba shilingi 250,000. Mheshimiwa, nilichukua hatua za kuwaulizia.
Nyi wenyewe sio mahakama, kwa hiyo tuwe na heshima inavyostahili.
Mheshimiwa, niliandika barua ofisi zinazohusika kutaka kupata uhakika biashara ya zaidi ya milioni 300 ikapotea shilingi 250,000. Nilitaka kupata ukweli, ni kweli ndicho anachotuhumiwa. Mpaka leo Mheshimiwa Spika sijapata majibu, lakini ikumbukwe tuhuma ni tuhuma. Mahakama ndiyo itakayoamua kama kweli anakosa au la. Sasa kama kuna matatizo mengine jimboni, mimi namuomba tu Mheshimiwa Kafulila ajiandae tu na uchaguzi unaokuja.
Asante. Naendelea. Mheshimiwa Magdalena Sakaya, swali linalofuata.
Kwa muda mrefu sasa kumekuwepo na udhaifu mkubwa wa vyombo vya dola katika kufuatilia kesi za watoto wanaofanyiwa vitendo viovu kama kubakwa, kulawitiwa, kuchomwa moto na ukatili wa aina nyingi. Je, serikali haioni haja ya kuwepo mahakama maalum ya kushughulikia masuala ya watoto? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri Pereira Ame Silima.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, swala la haki za watoto ikiwemo haki ya kisheria mbele ya mahakama ni jambo la kikatiba. Kwa kutambua wajibu huo, serikali ilianzisha mahakama ya watoto ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam jengo hilo liko eneo la Kisutu. Serikali kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto inajenga mahakama nyingine ya watoto mkoani Mbeya na sasa jengo hilo liko katika hatua za mwisho. Aidha, serikali kupitia idara ya mahakama inaendelea na mazungumzo na Benki ya Dunia ili kutatua changamoto za mahakama za watoto. B. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi halina utaratibu wa kuwalinda watuhumiwa wanaofanya vitendo viovu hasa dhidi ya watoto. Iwapo kuna askari au maafisa wanaofanya vitendo hivyo wanakwenda kinyume na sheria na maadili ya kazi ya polisi, na pale inapobainika kuwa kuna ukiukwaji wa maadili ya jeshi la polisi huchukuliwa hatua za kinidhamu ikiwemo kuwashtaki kijeshi. Mheshimiwa Spika, tunaomba waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kutoa taarifa mara tu vitendo hivyo vinapojitokeza ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa ili kulinda haki za watoto wetu.